إن الحمد لله الذي أنزل أحسن الكتب نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما، والصلاة والسلام على أمير أهل الاستقامة وهو أمير أهل الإمامة وزعيم أهل الزعامة وشفيع هذه الأمة في يوم القيامة، سيدنا وحبيبنا وإمامنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الذين كانوا ينتصبون في جنب الله تعالى سجدا وقياما، كانوا إذا مروا باللغو مروا كراما، الذين يمشون في الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، وكانوا إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما، خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. أما بعد، فيا أيها المؤمنون الصالحون، أوصيكم ونفسي المذنبة الحقيرة بتقوى الله تعالى وطاعته، لأن في طاعة الله تعالى فوزا إلى يوم القيامة. Mabwana, kwanza kabisa tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye kila kukicha anahakikisha anatuneemesha usiku na mchana. Ananeemeshwa aliyemuasi na yule ambaye hakumuasi. Allah anawaneemesha waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hili ni jambo kubwa linatupasa tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama haitoshi wewe kukujalia kuwa ni Muislamu, na Muislamu ambaye unajali, akakuchunga chunga pamoja na nyendo za pale na pale, lakini akahakikisha kwamba muda huu upo katika nyumba miongoni mwa nyumba zake. Tumshukuruni sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na unapaswa sana umshukuru Allah. Sasa hivi yupo mwenzio tayari ashafungwa shuka mbili mithili ya pipi, ukimuona anasubiri tu tumalize rakaa mbili za swala ya Ijumaa, apelekwe ima Mwenye Mkuu ama Kisutu ama makaburi mengine, ende akazikwe. Lakini yupo mwingine wakati huu niko juu ya mimbar, yuko katika sakaratil maut, anarusha miguu kama mtu aliyepiga mbizi kwenye maji ya bahari ama mto.
Ni dalili kwamba anaondoka huyo sasa hivi. Wewe unanisikiliza, hili ni la kumshukuru Allah sana subhanahu wa ta'ala. Wewe kumekucha na ushapanga mipango tayari, ukitoka hapa unaenda kuuza gari ama unaenda kumpangisha mtu chumba, tayari sasa hivi una makabrasha mkononi. Mshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Mabwana, muda unaniruhusu nimswalie na nimtakie ziada ya rehma kwa wingi sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtume ambaye kwa wale ambao si wavivu wa kumsoma kapata shida sana na tabu nyingi sana juu ya umma huu, lakini yote hayo hayakumrudisha nyuma. Alihakikisha anatuacha sehemu iliyokuwa salama. Mwenyewe anasema nimewaacheni sehemu nzuri na salama, sehemu ambayo aliyekuwepo katika sehemu hiyo muda wa usiku hana tofauti na aliyekuwepo wakati wa mchana. Asema wala yazighu anha illa halikun, hatopata tabu ama hatoangamia isipokuwa yule ambaye atakuwa amekwenda kinyume na umma ama na uwanja ambao katuacha sisi umma wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi sasa niusie nafsi yangu, naiusia nafsi yangu nyonge, dhaifu, nafsi ambayo haijimudu, isipokuwa yote hayo anayeweza kuiendesha nafsi yangu mimi hii ni Allah subhanahu wa ta'ala. Naiusia, lakini pia nazihusia nafsi zenu, muogopeni, tumuogope sana Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuogope Allah ilhali muda si mrefu mimi ama wewe umauti utatujia, na utatujia kwa hali yoyote, iwe ghafla, ima kwa maradhi, lakini utatujia. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala umauti ule wakati ukitufikia utukute na sisi ni miongoni mwa wale ambao Allah anawazungumza hawa ni wacha Mungu. Tumcheni Mungu ukweli wa kumcha, kwani hakuna pepo atakayeingia yoyote yule isipokuwa ni mcha Mungu subhanahu wa ta'ala. Mabwana, tuna Ijumaa ya nne tu toka tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo ni Ijumaa ya nne na kihesabu itakuwa ni Ijumaa ya mwisho ya Shawwal ambayo ni mwezi wa 10. Haitokuja Ijumaa nyingine, bali itakuwa ni Ijumaa ambayo itaanzia ndani ya mwezi mtukufu, mwezi wa 11, mwezi wa Dhulqaada. Kabla sijazungumza maudhui yangu fupi ambayo ni mwendelezo wa kukuachia kitu ambacho utaweza kukitumia baada ya kwisha mwezi wa Ramadhani kwa maisha tuliyoishi, nikukumbusheni mabwana, msimu ambao tayari ushaanza ni msimu wa hija. Wale ambao wanahakikisha katika benki zao, kwenye akaunti zao ipo gharama ambayo inamuwezesha kwenda na kurudi, akalipe ende akahiji. Kamwe asingoje kwamba sijaitwa. Pengine gharama ya hija imeweza kufika pengine ni milioni 20, Lakini mpo watu katika akaunti zenu zaidi ya milioni 300, lakini hujaenda kuhiji. Maneno unayoyasema kwamba sijaitwa, hivi unafikiri atakuja nani aje akuite? Nani atakuja akwambia bwana, sasa hivi wewe unatakiwa uende hija? Nani huyo? Twendeni tukahiji mabwana, tutoeni gharama hizo ili twende tukapate matukufu na mazuri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaandalia waja wake. Tusiache kwenda eti ukangoja kwamba nangoja niitwe. Kama unazo gharama zinazoweza kukupeleka na kukurudisha, tia nia, bado hujachelewa. Semina ndo zimeanza karibuni tu sasa hivi, na wengine pia bado kuanza semina. Nenda kaulize gharama, toa pesa yako, nenda ukaiji. Huu ulikuwa ni ujumbe wangu kabla hatujaanza maudhui yetu. Maudhui yangu ya leo nataka nikupe kitu kidogo sana. Nakumbuka nishawahi kukizungumza kwa mida iliyopita, kitu kidogo sana. Juzi Ijumaa iliyopita tuliachiana kitu cha usia aliyohusiwa Aba Huraira radhiallahu anhu na Mtume Muhammad, kufunga siku tatu kila mwezi, swala ya dhuha na kuswali swala ya witri kabla ya kulala. Naikumbuka Ijumaa iliyopita tuliachiana kitu hicho. Leo nakuachia maneno ambayo ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nayo maneno yenyewe ni kalima ya kusema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Maneno haya leo mimi na wewe tuishi katika maneno haya. Maneno ukiyaona mafupi, ukiangalia ni maneno kama unaweza ukayapuuza, lakini ni maneno makubwa sana ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama miongoni mwa vitu alivyotuachia ni maneno haya. Sahaba wa Mtume Muhammad Abi Musa anasema, qala li Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna. Asema faqultu bala ya Rasulullah. Riwaya moja inasema hivyo, lakini riwaya nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Aba Musa, ala adulluka ala kalimatin min tahti al-arshi min kanzil janna, hivi nisikufahamishe, nisikufundishe juu ya tamko moja, tamko ambalo min tahti al-arshi, linatoka katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini min kanzil janna ni katika hazina. Neno hili utalisema duniani, lakini uzito wake ni hazina, kama vile ilivyokuwa hazina ya dhahabu na fedha mtu anayoweka, ni hazina.
ya peponi, nisikufundishe? Akamwambia, bala ya Rasulallah. Maana hivi ilikuwa ndio adabu za maswahaba, wakikaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiuliza swali hili lazima waseme bala. Ina maana kwamba kwa nini? Ina maana ashatoa ruksa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amwambie hilo neno. Akamwambia neno lenyewe, takulu, utasema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Utasema neno hili, hili neno ni min kanzi au kanzi min kunuzil janna. Neno hili ni kanzu min kunuzil janna, ni hazina miongoni mwa hazina za peponi. Anamwambia utakapolisema neno hili, yaqulu Allah, Mungu anasema aslama abdi wastaslam. Unapolisema neno lile la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, Mungu naye anasema aslama abdi, mja wangu ameshasilimu, mja wangu ashasilimu tayari huyu. Wastaslama, lugha nyepesi, na maana ameshasarenda, kasilimu mja, lakini pia ashakubali, ashasalimu amri. Maneno haya anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kama pale ambapo tunafikia mahala tukamwambia Allah hasibunallah wa ni'mal wakil. Neno hili linafanana na la haula wala quwwata, manake aslama abdi wastaslam, kwamba anatutosha Mungu na Mungu ndiye neema ya wakili. Sisi kwa hili hatuna dauti, hatuna cha kufanya, hatuwezi. Sasa hasbunallahu wa ni'mal wakil, Mungu anatosha, anatutosha sisi Mungu, na ndiyo neema ya wakili Mungu. Ile mtu namwachia Mungu tena, ile ndio hasbuna, maana basi tena. Sasa Mungu anasema wastaslama, aslama abdi wastaslama, mja wangu amesilimu na ashasalimu amri. Lina maana gani neno lile mpaka Mungu aseme kwamba aslama abdi wastaslama? Lina maana gani neno la haula wala quwwata? Kwa sababu inawezekana watu wanalisema lakini hajui maana ya la haula ni nini, tafsiri ya la haula ni nini, unamwambiaje Mungu? Maka watu wanasema tu neno hili, la haula wala quwwa, la haula wala quwwa, maana yake nini? Anarusha mikono kama anayepiga mbizi namna, la haula wala quwwa. Nini maana yake? Maana ya la haula kwamba unasema la haula, hakuna hila, hakuna hila, yani nitakayoifanya mimi niepukane nisifanye maasi, yani ya kumuasi, nisimuasi Allah. Hakuna haula, hakuna vingine, hakuna hila, kwamba mimi nilifanye jambo hilo linisababishe nisimuasi Allah. Halipo, hakuna hila wala quwwata, na hakuna uwezo, hakuna nguvu za kwamba mimi ninyanyuke tu kwa matakwa yangu mimi tu nende nikamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hazipo nguvu hizo, la qudrata lana, hakuna nguvu hizo kwetu sisi, illa billahi, isipokuwa vitu vyote hivi mwenyewe Mungu Al-Ali, tena aliye juu, Al-Azim, mtukufu. Hili ndio maana ya neno la haula wala quwwa illa billahi al-ali al-azim. Hakuna hila za kukengeuka, Kwamba nisifanye maasi, na hakuna nguvu zinazonifanya mimi nimtii Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa nguvu na hizo hila anazotokana na ni Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Maneno yale ukishayasema, Mungu anasema aslama abdi wastaslam, mja wangu kasha silimu, karukaruka, maana ndio karukaruka we, kavurugika we, kaenda karudi karudi, mwisho la haula wala quwata illa billah, wastaslama, kashasilimu amri huyo. Twende, neno hili lina fadhila gani? Lina faida gani? Neno hili lina faida gani? Fadhila gani zipo? Zipo fadhila nyingi sana sana, ila shika hizi mbili ambazo nitakwambia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye la ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi alazim. Akipatikana mtu wa kuyasema maneno haya kwamba la ilaha illa Allah, tafsiri ya maneno haya, hakuna Mungu anayepaswa kuabudiwa kwa haki kwa kweli illa Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hata shahada yako pia haiwezi kusui bila kusema neno hili, haiwezi kusui. Ashhadu an la ilaha illa Allah, haiwezi kusui bila kusema neno hili. Asema mwenye kusema maneno haya la ilaha illa Allah, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki, wallahu akbar, na Mwenyezi Mungu ni mkubwa, wala haula wala quwata illa billahi alazim. Asema kufirati khatayahu. Kwanza faida na fadhila mtu anazozipata ni kufutiwa makosa. Tukisema makosa tunazungumzia dhambi ulizozifanya. Dhambi ulizozifanya unafutiwa. Ni maneno ya Mtume Muhammad, sio yangu hapa juu ya mimbar. Tena Mungu anasema, Mtume anasema walau kanat mithla zabadil bahari, hujapokuwa hayo madhambi wingi wake ni kama mapovu ya bahari, utafutiwa. Yanafutwa kwa nini haya? Kwa neno hili la ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi alazim. Mtume akatuhimiza akasema, fastaghfiru bilbaqiyati salihati. Fastaghfiru, ielewe hiyo filu ilivyokuja, kithirisheni mara kwa mara, wingi kwa wingi, mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Tukithirishe nini? Albaqiyati salihat, yaliyobaki mema. Nayo ni yapi? Ni at-tasbih wat-tahlil wat-tahmid wat-takbir. Maneno mane. Maneno haya Mtume aliyasema, ahabbu lkalami ila Allahi arba'u, maneno yanayopendeza zaidi. Yapo yanayopendeza, lakini haya yanapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni maneno manne. Nayo ni maneno gani? Akasema ni kusema subhanallah ndio at-tasbih, walhamdulillah ndio at-tahmid, wala ilaha illa Allah ndio at-tahlil, Allahu akbar ndio at-takbir. Sema maneno hayo ni manne yaliyobakia mema haya. Unayasema maneno haya, unayaunganisha na tamko la la haula wala quwwata illa billah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahi al-azim. Dumu na vitu hivi moja moja, lakini tuelewane vizuri. Usifike mahala ukadumu na hivi ninavyovisema ukaacha mambo ya faradhi ukasema haya tu mimi yanatosha akaniingize peponi. Hapana, haya ni mambo ya sunna ya kujitolea haya, lakini yapo mambo ya faradhi ni lazima hayo lazima. Manake ukiyaacha kuyafanya wewe ni moja kwa moja unapata dhambi, unakwenda motoni.
Lakini haya ninayoyasema ni mambo yanayokupandisha daraja, mambo ya watu wanaofikia kwamba hawa sasa ni mawalii wa Allah. Allah, Mtume anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faida na fadhila nyingine za la haula wala quwa. Anasema la haula wala quwa, mtu anaposema hakuna mola, la haula, hakuna hila za kukengeuka kufanya maasi, wala quwa, na hakuna nguvu za kufanya toa illa billahi al-aliyyil azim. Asema maneno haya ni dawaun, ni tiba. Haya ni tiba, ni dawa, ni solution ya maradhi 99, min tis'atin wa tis'ina daan, dawaun min tis'atin wa tis'ina daan. Kuna magonjwa, kuna maradhi. Haya ni maradhi ya moyo tunayokusudia, ni maradhi ya moyo 99 maradhi haya. Dawa ya maradhi haya ni maneno haya, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil. Maneno haya ni ya Mtume Muhammad. Asema aisaruha, jepesi. Yani katika hayo maradhi kuna maradhi mengine ni magumu ya moyo, magumu kama unafiki ni maradhi magumu. Mtu kwamba huyu sasa hivi sio mnafiki, kazi kubwa kweli kweli, kwa sababu yale tayari ni maumbile, ni maumbile yale tayari. Sasa miongoni mwa maradhi hayo 99, aisaruha, jepesi katika maradhi hayo ni alhamu. Tukisema hamu tunakusudia dhiki ya moyo, maradhi ya hamu. Huu msikiti mzima huu hakuna asiyeugua maradhi hayo. Mimi niliye juu huko ya mimbari, walio juu ya msikiti huko, lakini sisi tulio hapa, hata wale kule nje pia wanaozungumza zungumza, hakuna asiyeugua maradhi hayo. Alhamu, dhiki ya moyo, hakuna asiyeugua. Kama huna dhiki hii katika moyo, una hili. Kama huna hili, una lile. Kila mmoja ana haja yake hapo na anatamani aipate. Mifano ipo mingi tu, kila mmoja ana haja yake hapo. Kuna mtu dhiki yake kachoka na nyumba za kupanga, kero za wapangaza za wenye nyumba, na ukiangalia wenye nyumba wenyewe ni warithi, wamerithi tu, lakini do la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Bora huyo mwenye nyumba aliondoka kuliko wao wana hasira za ajabu, yani nkana kwamba ilikuwa wanahimiza lini anaondoka huyu mpangaji huyu tumuondoe. Hii ni dhiki ya moyo, hii ni dhiki. Ni mfano tu miongoni mwa mifano mingi ya maradhi tuliokuwa nayo ya hamu tunayo. Mtu anatamani, ya Rabbi, hivi dua anazimaliza apate usafiri tu, anakaa hapa na kibugumo, lakini atoke aje aswali hapa, akitoka hapa akapande feri, akapande mwendo kasi, ende akavuke, alafu ende akapata tena tabu. Anamuomba Mungu. Hii ni dhiki ya moyo. Mpo wote wote humo mnaugua maradhi hayo, na hayupo hata mmoja baada ya swala atakayeniambia mimi sina maradhi hayo. Hata wewe mwenye uwezo pia unao uwezo mzuri tu, lakini una dhiki ya moyo. Inawezekana Mungu kakupa maradhi, subhanallah. Kule kwetu Tanga kuna tajiri mmoja, nadhani ashafariki yule, ana hela, alikuwa ana hela. Tukisema ana hela, ana hela mpaka jina anajiita Big Boss. Ana vyuma mno, vyuma mno.
Lakini Mungu akampa mtihani wa vyuma vile vyote, alimuua sehemu kuanzia hapa chini ya kitovu mpaka miguuni huko, hakuna kazi. Wewe nenda na panga kakate, wala hajui kama kakatwa kiungo. Nyinyi ndio mtaona kakatwa kiungo, sio miguu peke yake, kila kitu kilicho chini ya kitovu, kila kitu. Na kuna kitu kimoja hiki ndio dhiki yake iliyompa mpaka kwamba kaka bwana, mimi sasa hivi nina kazi gani tena? Maana alifikia mahala kusema niko tayari kwa atakaye nitibu maradhi haya, nusu yangu ya mali niko tayari tuandikishiane mahakamani, nitampa. Too late. Yu wapi wa kumuondoa maradhi haya? Yu wapi? Akafika hatua hiyo. Hiyo ni dhiki ya moyo, si dhiki ya moyo? Na nina wasiwasi ishamuua, imemuua hiyo. Kwa hiyo hakuna aliye na uwezo ana dhiki ya moyo, na asiyekuwa na uwezo ana dhiki ya moyo. Sasa aisaruha, jepesi katika hayo maradhi 99, Mtume anasema ni alhamu, ni dhiki ya moyo. Mtu kuwa na hamu na jambo alafu hulipati, ndio dhiki ya moyo hiyo. Tukisema alghamu ni mtu kuwa na uchungu na jambo liniondoke, lakini analo. Sasa yule alikuwa na ghamu, yule boss, big boss alikuwa na ghamu, anataka aondokewe na ile hali. Kuna vitu aendeleze, maanake alikufli mbali. Sasa pesa zangu, maanake anasema zina kazi gani hizi pesa zangu? Unaona zina kazi gani? Maanake anataka kuzitendea jambo gani mpaka anauliza zina kazi? Zitoe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wape wasiojiweza. Unasema zina kazi gani? Si bora sasa nife mimi. Zina kazi. Maana kuna jambo kalikosa, hamu hiyo ya moyo limuondoke. Sasa Mungu akampa ghamu, haliondoki. Neno hili, kuna sahaba mmoja wa Mtume Muhammad anaitwa Salim bin Auf ibn Malik al-Ashja'i, na hii ndiyo sababu kisa hiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashusha aya, waman yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu. Sababu ilikuwa, wanasema wanachuoni, sababu ilikuwa ni huyu sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bwana Salim ibn Aufi ibn Maliki al-Ashja'i. Alifika siku moja akatekwa na mateka, wakampeleka mbali sana yeye na wazazi wake. Muda mrefu ukapita. Baba yake ambaye ni Auf ibn Maliki akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na lililomsukuma mpaka kwenda kule ni kilio cha mkewe juu ya kumlilia mwanawe. Analia hanyamazi, kutwa kutwa, lile joto lile, ile hamu ile ya joto lile la moyo lile likimjia kilio, hanyamaziki. Yule bwana kavumilia mpaka akaona hili ngoja nitoke nalo, nende nalo kwa Bwana Mtume Muhammad nikamueleze. Auf ibn Malik akafika kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, kama ujuavyo mtoto wetu Salim ametekwa na ni muda mrefu umepita, hatuna habari zake, hatujui yuhai ama kafa. Sasa kilichonileta hapa, mimi sina neno. Anajivua asema mimi sina neno, lakini huyo mama yake huyo Salimu hanyamazi kilio, analia sana mpaka kiasi kwamba mimi siwezi kuvumilia, na hatujui kwamba Salimu yuhai ama vipi. Sasa nimekuja. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, mpelekee hizi salamu kutoka kwangu, wewe na yeye kithirisheni bila idadi maalumu, kithirisheni bila idadi maalumu, bila ya siku maalumu, yani iwe hili ndiyo neno lenu. Haya, tusemeje ya Rasulullah? Akamwambia, semeni la haula wala quwwata illa billahi. Maneno haya yasemeni mara kwa mara, kila lile joto linapopanda semeni maneno haya. Anasema Ilifika muda, siku miongoni mwa siku, Salim, kwa sababu walikaa naye muda mrefu mpaka wakamuamini, wakamuona Salim sasa hana matatizo, ashakuwa wetu huyu, tayari ni mtumwa wetu huyu, anaachiwa, anakwenda, anatoka hapa pengine mpaka feri, Salumu hakuna anayemwangalia, anarudi. Anatoka hapa mpaka wapi, Mbagala, Salumu hakuna anayemwangalia, anarudi, anakwenda, hakuna anayemwangalia, kaachiwa, manake hawana wasiwasi naye. Siku hiyo naona la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, tayari Mungu sasa ashajibu mane maombi yao. Salimu kafika mahala akachungulia huku na huku, hakuna anayeniona. Safari ilianza pale pale, moja kwa moja anarudi zake Madina, moja kwa moja anarudi zake Madina. Alipofika Madina, kabla hajafika Madina, njiani akakuta kundi la mbuzi na kondoo. Salimu akaswaga, kawachunga chunga hawa, akaondoka nao. Ikafika mbele akakuta kundi la ngamia, Salumu akaondoka nao, akawa na mali nyingi na ghanima nyingi alizozipata kutoka njiani ya wale maadui walio. Lakini angalia sababu kubwa nini kilichomfanya hapo ni tamko la la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Akaziswaga akaenda nazo mpaka Madina nyumbani kwao. Asema hii ndio sababu ya kushuka aya waman yattaqillaha yaj'al lahu makharaja, mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu anamjalia matokeo, anamjalia sehemu ya kuepukana na shida na matatizo yaliyompata mwenye kusema kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayarzuquhu min haithu la yahtasib, na anamruzuku mahala ambapo wala hatarajii. Salimu anakimbia kutoka kwa maadui, lakini anafika njiani anakutana na kundi la mbuzi, kaswaga. Anakutana na kundi la ngamia mbele yake, kaswaga, akaenda nalo Madina. Wayarzukuhu min haithu la yahtasib, ni ghanima ama ni natija ya maneno ya la haula wala quwwata aliyokuwa akisemwa na baba yake na mama yake. Wakapata tabu, wakaona wasiwasi, hivi kweli haya kweli yana sahihi? Salumu kweli alichokifanya ni sahihi? Twendeni kwa Mtume. Akatoka yeye na mkewe na Salumu mwenyewe, wakaenda kwa Mtume Muhammad, wakenda wakamueleza ile habari, hivi kuna usahihi ya Rasulullah hichi alichokifanya? Mtume akasema, ikiwa mna wasiwasi na mimi nigaieni sehemu kidogo katika hizo ghanima, nigaieni, ili lengo kwamba ni kuhakikishia kwamba ni wayarzukuhu min haithu la yahtasibu, kwa sababu alikuwa akimwogopa Allah, wazazi wake. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Hotuba yangu ya leo na nasaha zangu za leo, tumemaliza Ramadhani na Shawali ndio inaondoka hii. Tulia na vitu kama hivi vidogo vidogo, unaviona ni vidogo, lakini kwa Mwenyezi Mungu wewe unachokiona kwako ni kidogo, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kikubwa. Chukua darasa hii kwa Ijumaa ya leo ya mwisho kabisa ambayo inasoma mwezi 26 kama hivi, mfungo mosi ambao ni mwezi wa 11 katika kalenda ya Kiislamu. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu bi qawlihi yahtadil muhtadun fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wal 'asri innal insana lafi khusr. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني لما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، واشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد.
Wa ala alihi wa ashabihi almasabih alghurar. Ayuha an-nas, ittaqullaha rabbakum wattabi'u sunnata nabiyyikum wa alamu anna taqwallahi tujibu al-khuluda fi dari an-na'im wa anna ma'siyata Allahi tujibu al-'adhab al-alim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad majtama fi ta'atika ma darat al-aflak. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad majtama fi ta'atika al-'abid wal mulak. اللهم ارض عن صاحب نبيك أبي بكر الصديق التقي، وعن حليف المحراب عمر بن الخطاب الفاروق النقي، وعن جميع القرآن عثمان بن عفان ذي النورين الزكي، وعن باب العلم علي بن أبي طالب الوفي الرضي، وعن جميع الصحابة والتابعين وتابعين تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ونكس أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعل مجتمعنا هذا مجتمع مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا في جميع أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم شقيا ولا محروما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم في المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطيكم، ولذكر الله تعالى أعز وأجل وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.